Watu wengine na washangaa ni hawa ndugu zetu askari, wana maisha mabaya sana. Na nikisema hivi nasema ukweli. Mimi nimekuwa mbunge tukiwa na Haonga. Haonga najua ninachosema ni kweli. Mshahara wa mbunge kwa mwezi ni milioni 13. Milioni 10 na ngapi? Wakati tukiwa bungeni. Nasema uongo bwana Haonga? Ndio tulikuwa tunalipwa hizo. Sawa sawa. Na ukiingia bungeni serikali inakupa gari SUV kama Prado kama hiyo au gari nyingine kubwa. Wanakulipia labda milioni 100, alafu wanakukata hela fulani hivi kiini macho kiini macho. Kwa hiyo unapata gari. Unapata insurance wewe, mke wako, watoto wako. Ukienda kwenye foleni hospitali, mheshimiwa pita hapo. Asante. Asante sana. Asante. Ukienda hospitali unapewa matibabu ya daraja la kwanza, unaangaliwa na specialist. Tunaelewana vizuri? Ukishindikana hapa unaenda kutibiwa kokote duniani kwa gharama za mkulima wa Mbozi, kwa gharama za mwendesha bodaboda wa Mbozi. Sasa hivi mshahara wa mbunge ni milioni 18 kwa mwezi. Anapewa gari, anapewa insurance, anapewa matibabu, anapewa nini. Sasa hawa wengine wadogo zangu nimewaona.
Wanatia huruma baba.
Naelewa hawa watu wanafanya kazi kwa amri, wanafanya kazi kwa wakielekezwa na wakiagizwa lazima watekeleze. Lakini kwa mfano, kwa nini umpige mtu? Sheria haikuruhusu kumpiga mtu, na sheria inakutaka ukiagizwa maagizo ambayo sio ya kisheria, una haki ya kukataa kwamba hilo unaloniagiza bwana OCD, samahani afande wangu, sitafanya kwa sababu sio sheria. Unaua mtu, unapiga mtu risasi, damu ya mtu innocent anayetafuta uchaguzi huru inabaki kwako, kijana mdogo. Maisha yako yanaharibika tangu siku ulipomwaga damu ya mtu. Watoto wako utakaowazaa unakuwa uzao wa laana kwa sababu umeua mtu. Sasa kwanza mimi nasikitika sana. Unakuja hapa in a civic procession, mkutano wa kiraia, umevaa umefunika uso, umechukua ni silaha la mabomu ya machozi, unaenda Sudani hapa. Unataka kumtisha nani sasa? Halafu mshahara wa hawa mabwana, mbunge analipwa milioni 13, 18, mshahara wake huyu, haki ya Mungu kabisa, sijui kama inavuka 600,000. Na anaingia kazini kama hawa wadogo wadogo watafanya kazi bila kiinua mgongo kwa muda fulani, kwamba eti hiyo ni miaka ya majaribio. Mbunge unaingia bungeni mama, siku ile tunaingia kiinua mgongo kinaanza kukata.
hapo hapo,
Miaka 5 nilipomaliza mimi nimelipwa milioni 272. Na Haonga lilipo hizo hizo. Sasa hivi nafikiri ni 400. Miaka 5 tu 400. Wewe unafanya kazi miaka yote, una staff wanakulipa milioni 30. Kiwanja tu milioni 30. Ndio maana wakistafu wanakufa na pressure haraka sana, kwa sababu hajui aanzie wapi. Walimu wetu wako kwenye matatizo hayo hayo, manesi wako kwenye matatizo hayo hayo, wakulima, kila mtu analia. Kwa hiyo ndugu zangu, wadogo zangu, askari mlioko hapa na wakubwa zangu, tunachotaka ni mabadiliko yanayotuhusu sote
kabisa baba.
Na nataka niseme kuanzia hapa mnielewe. Sisi hatuwachukii, tunachukia matendo yenu. Askari ni muhimu sana kwenye jamii. Wasipokuwepo kutimiza law and order, tutatesana sana.
Mwenye nguvu atachukua mke wako kwa sababu wewe huna nguvu. Mtu atakuona na simu ataichukua kwa sababu yeye anatamani simu yako. Kwa hiyo tutakuwa na shida. Kwenye nchi zingine hawa watu wanaitwa men in uniform. Sema men in uniform.
Men in uniform.
Ni watu wametoa maisha yao kwa ajili ya kutulinda sisi. Risasi ikipigwa hapo pale nyuma pale, sisi tutakimbia kuelekea huko, wao watakimbia kuelekea kufata risasi ili wakulinde wewe. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kwa kifupi ni watu ambao wanahitaji kulipwa vizuri, kupewa insurance, kuangaliwa vizuri, lakini wafate sheria. Sasa kuna wakubwa zao wanaoagiza hawa kuumiza watu. Ukiagizwa maagizo ya kijinga usiyafate. Tafadhali. Tafadhali sana. Na sisi tukichukua nchi hatutatoa askari wengine Sudani. Na hii nchi imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Uongo kweli? Wangapi wanasema imeenda, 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 imeenda? Hii imeenda. Tunaelewana vizuri? Hatutatoa askari Sudani wala Zambia, tutawatumieni nyie. Sana sana tutaimprove maisha yenu. Sasa tumewasema sema hapo, wakawaletea warau uniform za kijani hizi za kivita vita na viatu vipya vipya. Leo nimeona, nilikuwa natembea, mwingine amevaa cha kijani, mwingine cha blue. Sasa kuwasema sema huku kuna wasaidieni, hata kareshen wataongeza, sawa sawa.